Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari ya leo tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2022, Ijumaa, juma la 21 la mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika Injili ya leo unatukumbusha kujiandaa na kuwa tayari wakati wote kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo ajapo mara ya pili. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 25 aya ya kwanza hadi ya 13. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi kwamba ujumbe wa Mungu katika Injili ya leo unatufundisha kuwa tayari na kujiandaa wakati wote ili Bwana wetu Yesu Kristo ajapo mara ya pili atukute tumejiandaa na tuko tayari. Kristo anaufananisha ujio wake wa pili na mfano wa wanawali 10 waliotwaa taa zao. Watano wenye busara walikuwa tayari wamejiandaa kumpokea bwana harusi na taa zao zilikuwa na mafuta ya kutosha. Bwana harusi alipofika, wao walimpokea kwa furaha kubwa, kwa sababu walikuwa tayari wamejiandaa kumpokea. Lakini wanawali watano ambao hawakuwa na busara, yaani wapumbavu, hawakuwa wamejiandaa na taa zao hazikuwa na mafuta ya kutosha. Bwana harusi alipofika hawakuweza kumpokea na wanafungiwa mlango nje, na bwana harusi anawakana ya kuwa hawajui. Ndugu zangu katika Kristo, nasi tumekabidhiwa taa ambayo ni imani inayotakiwa kuwaka wakati wote. Mafuta ya taa ni uhusiano mzuri na endelevu kati yetu na Mungu ambao Hatutaweza kumwazimisha mtu yeyote siku ya mwisho kama ambavyo wale wanawali wenye busara hawakuweza kuwazimisha mafuta wanawali wapumbavu. Maandalizi hayo ni ya kila mmoja wetu ambayo yanatuweka tayari kumsubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana hatujui ajapo Bwana wa nyumba kwamba ni jioni au ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi. Rejea Injili ya Marko sura ya 13 aya ya 35. Endapo tutakutwa hatujajiandaa, Bwana wetu Yesu Kristo atatukana na kutufungia mlango hata tusiingie katika ufalme wake. Daima tunapaswa kujiandaa wakati wote. Tusimame na kudumu katika imani. Tusali bila kuchoka. Tuendelee kuimarisha na kulinda mahusiano yetu na Mungu, na tutende yaliyo mema kwa wenzetu, ili wakati utakapofika tukutwe tayari tumejiandaa, na Bwana wetu Yesu Kristo atatupokea kwenye ufalme wake wa mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, maisha yetu hapa duniani si marefu bali ni mafupi sana. Hivyo yatupasa tukeshe tukisali na kuomba ili tuwe tayari tumejiandaa, kwani hatujui siku wala saa atakayokuja Bwana wetu Yesu Kristo. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 30, sura ya 25 aya ya 13. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frate Norbert Nyabahiri wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Mungu atubariki sote.